Nenda akaangalie kwa Sidi.
Jamani, hadi kwa Sidi.
Kwani Sidi chumba chake kiko nje ya hii nyumba?
Eh. Mm.
Fei, anachosema babako ni sahihi. Acha utaratibu tu ufuatwe ili hili swala liishe.
Umesikia alichoongea? Ndio maana kila siku nasema acheni wenye akili waongee. Sio kwa sababu umepewa mdomo tena unaropoka ropoka tu.
Na Sidi nilokuwepo hapa sasa hivi nitahakikisha afya yako kila kitu kipo sawa.
Maneno hayo Sidi. Maneno mazuri sana.
Sasa kwa nini sasa unataka uruhusiwe kurudi nyumbani wakati unataka upumzike kwanza?
Yaani mimi nipumzike hapa hospitali?
Lakini JB, si ndo maana ya kulazwa?
Ya wapi? Tena kupumzika nyumbani kwangu huko. Hapa si nitakufa bure hapa kwa pressure. Kiangalia hivi matitanda huko sijui unasikia ndugu anakimbizana kimbizana sijui. Acha ngatulie pale nyumbani. Pumzike pale vizuri. Si utakuwepo wewe au wewe unaondoka?
JB muoga.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.